Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 50 kusaidia ujenzi wa Kanisa Katoliki Parokia ya Nyalikungu wilayani Maswa mkoani Simiyu. Akiwasilisha mchango huo kwa niaba ya Rais Samia wilayani Maswa, makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema Dr. Samia anatambua mchango mkubwa wa viongozi wa dini katika kuimarisha umoja na amani ya nchi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha amewaomba viongozi wa kanisa kuendelea kuiombea nchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu ili ufanyike kwa uhuru na amani zaidi. Akitoa salamu za shukrani, paroko wa parokia hiyo Padri Deogratus Ntindiko amemshukuru Rais Samia kwa kuguswa na kuchangia ujenzi huo kwa kiasi hicho cha fedha. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Kazi ambayo nilitumwa na waparoko imefikia tamati, lakini nataka niwape salamu. Unajua mimi ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na makamu mwenyekiti huwa anafanya kazi chini ya mwenyekiti, si ndio? Sasa nawaletea salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi kama makamu wake nisingekuja huku bila kumuaga. Si unajua mambo ya umakamu, lazima kumuaga, si ndio? Sasa akasema kwanza ni wasalimu sana waamini wote wa kanisa hili la wananchi wote wa Maswa. Na kwa sababu nilimwambia nimealikwa mahususi kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya mchango wa kanisa, na yeye ni mcha Mungu, akaniambia na yeye atachangia shilingi milioni 50.
Kwa kusema asante sana, asante sana. Lakini pia kupitia nafsi yako tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amegusa nyoyo zetu, amegusa matarajio yetu kwa mchango wake wa milioni 50. Sisi kama Wananyalikungu tunamwombea, tunamwombea.